Kwingineko, watu wanne wameaga dunia katika ajali mbaya barabarani iliyotokea mapema leo asubuhi kwenye barabara ya Njoro Mau Narok.
Gari walimokuwa wakisafiria lasemekana lilimgonga mtu mmoja aliyekuwa akitembea kabla ya kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa.
Walioaga dunia ni pamoja na dereva wa gari hilo, mpita njia huyo na wavulana wawili waliokuwa wamepitia tambiko siku 12 zilizopita katika madhahabu ya Kikuyu ya Kahiriga yaliyo Ndovu, Njoro.
Haya ndiyo mabaki ya gari lililohusika kwenye ajali ya barabarani katika sehemu ya Ndefu kwenye barabara ya Njoro kuelekea Mau Narok iliyosababisha vifo vya watu wanne. Watatu waliofariki papo hapo ni pamoja na mtu mmoja aliyegongwa na gari hilo na wavulana wawili waliokuwa wamekamilisha siku 12 jandoni katika madhabahu ya Kikuyu ya Kahiriga yaliyoko Ndefu.
Ilikuwa inatoka Mau ikienda pande ya Njoro, na wakati ilipofika Ndefo, dereva aligonga pedestrian na ikamsababishia kupoteza control na akaroll severally na akaland pande ya kushoto ya barabara. Dereva mwenye hiyo gari amekufa pia. Watoto walikufa jana, yeye amefuatia.
The other one is a young boy, 15 years old, who sustained minor injury to the right arm. He is stable, he is eating.
Wavulana hao ni miongoni mwa vijana 66 waliokuwa wamepitia tambiko sambamba na tamaduni za Agikuyu. Miili yao ilipelekwa katika makafani ya hospitali ya Nakuru Level 5 na mabaki ya gari hilo yakakokotwa hadi kituo cha polisi cha Njoro. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.